Hawa. Mi ndio huo kijana mwenye anasemanga hawa hawa ovyo ovyo. So formation ya kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani, hiyo formation iko sawa na wanaendelea kujaa. Tumeona hadi Natembeya ako hapo, lakini kuna kitu moja nataka kuongelelea. Kwa hiyo formation, Matiang'i asikae mbele juu Matiang'i ni mtu ambaye bado anawindwa chini ya maji. Kuna makosa alikuwa nayo, ndio kwa maana uliona alitoroka akaenda ng'ambo. Meanwhile Matiang'i bado ako sawa. Kwa hiyo formation tunataka Mr. Watermelon ambaye ni Kalonzo Musyoka ndio asimame mbele. Matiang'i hizo ni backup zingine na wakuje wengi. Gachagua, wewe kazi yako ni kuongelesha watu wa mlima na kuongelesha wananchi ili tuone venye tutapeleka huu muongo, huu jamaa wa kutengatenga, jamaa wa kutudanganya kila saa nyumbani. So Gachagua, wewe niliona unasema utasimama kwa debe, usisimame kwa debe. Wakati ambao ulikuwa kwa serikali, kazi yako ilikuwa ni siasa ya ukabila na kutetea watu wa mlima peke yake, na huku tuambia kama sisi sio wa Kenya. So formation ya kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani, wewe usikue, upeane tu advice, upange watu. Ya pili ni maneno ya IEBC. Venye nimeona Ruto ameshaleta huo jamaa, jina yake ni ngumu, sioni kama nitaweza kutamka.
Mrasta.
Anatoka Turkana.
Ni mrasta.
Huo jamaa wa IEBC venye ameletwa hapo, hiyo ni kura namba 1 ishaibwa na ameshapewa yake, kama venye Chebukati alipatiwa yake, ameshapewa yake ya mfuko. So wa Kenya, the best thing yenye mnaweza fanya, mi kama ni mimi, mi bado ninge reject huo jamaa kama venye tuli reject finance bill, kwa sababu hiyo ni mtego namba 1 ya kuiba kura imeshawekwa hapo na ameshapewa yake ya mfuko. Kwa hivyo inamaanisha Wakenya inafaa tujihadhari na tujihadhari kabisa. Huo jamaa ataambiwa wewe uibe kura venye nimekupanga ama uende mbinguni. Hivyo ndo atakuwa ameambiwa chagua vitu mbili, uibe kura ama upoteze maisha yako. Na in case akose kufanya hivyo, uende pia kilichofanyikia Chebukati yeye pia inaweza mfanyikia. Kama ni mimi sasa hivi venye naona Kenya inaungua, nikiwekwa mkubwa wa IEBC, hiyo maybe nikae mbali na Kasongo Kaongo kwanza, apelekwe nchi ingine. Tunajua tu utamaliza kutangaza mtu ambaye Kasongo Kaongo hakuwa anataka na unafanyiwa ile kitu we pia. So the best thing tunaweza fanya wa Kenya ni tuungane pamoja, tuone venye tutapeleka hao viongozi ambao wanatudanganya, wanatuua chini ya maji na bado wanauana wenyewe kwa wenyewe. Tuone venye tutawapeleka nyumbani. Sahii Wakenya wamechoka, kila mtu amechoka, hatutaki kudanganywa tena. So Mr. Kalonzo, naona Matiang'i amekushinda na courage, lakini na hiyo uoga yako bado acha tukuamini kidogo. Unajua hadi tukiangalia kwa Biblia, ndugu ya Daudi, brother ya David, hakuwa anaamini David anaweza ua Goliath. Wakati David alienda vita ya kupigana na Goliath, brother David alikuwa anamsukuma na mwambia, we mtoto toka hapa, enda kwa nyumba, utawezana na hii vita. Lakini David alikuwa amejiamini kabisa. Sasa sisi wa Kenya, sisi ndo David na Goliath ni Kasongo Kaongo. So David alijiamini kabisa, na kwa nguvu za Mungu alichukua mawe akaweka kwa hiyo kitu, mimi sijui venye inaitwa,
Orujire. Nito Orujire.
wacha nitaita kwa lugha ya watu wa Jaluo wanaita urujire.
Orujire.
Akapiga nao Goliath na Goliath akaanguka chini. Hiyo inamaanisha Wakenya tukijiamini na kura zetu tunaweza peleka Kasongo Kaongo nyumbani. Hakuna kitu yenye uwezekani. Juu sisi ndio huwa tunawachagua kuwaweka hapo. So after 2027 venye nilisema jana, narudia leo, mi sitakuwa opposition. Hii mzigo ya opposition ni kubwa kabisa, kwa sababu saa zingine unatembeanga hivi unafikiria utajificha wapi, unajua unawindwa windwa chini ya maji. So Wakenya mjipange na mchague viongozi bora. Asanteni.
Number 5. Alafu